Karibu mtazamaji wa Hudi TV, tena ni siku nyingine tunakutana kwenye kipengele cha elimu na kusihi kusubscribe na kulike na kucomment juu ya kuipa support channel yetu, na asante sana kwa kuharibu nasi siku zote. Kumbuka Hudi TV ndio kioo chako cha habari. Watu wengi sana tunakuwa tuna matatizo ya kujisahau tunapokuwa kazini. Tunapokuwa kazini, mtu anakutana anajisahau, anashindwa kabisa kuelewa sasa nifanyeje. Anaamini ule mshahara anaopokea basi ndio utamfanya kila kitu. Right, ni kweli tunafanya kazi ili tuweze kupata pesa, tuweze kulisha familia zetu, ndugu zetu, jamaa zetu, hata pia wazazi wetu. Na iwapo watu ambao wanafanya kazi lakini bado wapo kwa wazazi. Nia ni kuwasaidia wazazi kweli kuepukana na zile changamoto za hapa na pale. Lakini kuna vitu vikubwa ambavyo watu wengi tunakuwa tunashindwa kuelewa, tunajisahau. Tunapopokea zile mishahara yetu tunafanya nini? Kuna mwingine unakuta anasema, bwana mimi mshahara wangu haukai. Yaani ikapokea leo anakwambia kesho mimi sina hela, haukai. Kuna mwingine pia anakwambia bwana mimi mshahara wangu ni mdogo sana, siwezi kujikimu mahitaji yangu. Kuna mwingine pia utamsikia anasema bwana mimi mshahara kiukweli ni leo leo unaisha, nikipewa sasa hivi unaisha. Lakini hii yote inatokana kwa sababu tunashindwa kutambua vitu gani ambavyo inabidi tuvitambue kunapokea mshahara wetu ambao tunafanya kazi, mwisho wa siku tunapokea mshahara. Je, ule mshahara inabidi ufanye kitu gani? Kuna vitu viwili vikubwa sana ambavyo inabidi tuvijue pale tunapokuwa tunafanya kazi. Cha kwanza ni kutumia pesa zako kwa busara. Watu wengi tumekuwa tunashindwa sana kutumia pesa zetu kwa busara. Tunatumia pesa for luxury. Nikishapokea mshahara leo, cha kwanza naenda kunywa pombe, naenda kununua sijui nini, naenda kununua ambacho kitu unachonunua kinaisha kwa dakika 2, yani hakikai mwilini. Bora basi ununue kitu ambacho kitakaa utakiona. Nunua saa utaiona, nunua simu utaiona, right? Nunua basi kitu ambacho kinaweza kikaa ukakiona, nunua basi gari utaiona. Lakini unaenda kunywa pombe actually, unaenda sijui kufanya nini, kitu ambacho kinaisha baadaye unakuja kusema sina hela, sina hela. Lakini sio sababu hauna hela, sababu hukuitumia kwa busara. Tumia hela yako kwa busara, ipangilie. Hii ni hela nitanunua kitu fulani, hii hela ya wazazi, hii hela ya watoto, hii hela ya mtu wangu wa karibu, hii hela ya ndugu zangu, hii hela nani. Tumia hivyo pesa. Lakini usitumie pesa kwa sababu nimepata leo, acha basi mtaani wanione. Naenda basi kununua sijui nini nini na nini nini. So inakuwa haileti maana nzuri sana kwenye masuala ya biashara. Na mtu mwingine anasema mi pesa haikai. No, so pesa imekaa. Wewe umepokea pesa leo 100,000, umeenda kutumia 50,000. Kumbuka hapo kuna nauli, kuna nini. Haya, unapiga mahesabu, mwisho wa siku inafika tarehe 20 hauna hata shilingi. Inakuwaje? Kwa hiyo inabidi tutumie pesa zetu kwa ustaarabu. Hicho ni kitu kikubwa sana. Tumia pesa yako wewe kwa ustaarabu. Usitumie pesa kwa sababu ya kumkomoa mtu, hapana. Tumia pesa kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya ustaarabu. Lakini kitu cha pili ni kamilisha mambo yako ya msingi mapema. Hicho watu wengi wanacho, lakini tunakuwa tunajisahau. Una plan ya kujenga nyumba, umepokea mshahara, unasema hapana, huu mshahara mimi sijui niweke mfukoni. Hapana, ule mshahara uliopokea, pesa kidogo iingize kwenye mpango wako mzima wa mipango, labda kujenga nyumba au kununua gari au kwa ajili ya familia au kwa ajili ya vitu gani. Watu wengi tuna fail, tunaamini kuwa baada ya miezi 6 mimi ndo nitakuja kujenga nyumba. Kwa hiyo ukishajua baada ya miezi 6 zile hela, unakuta kuna sehemu unachomoa chomoa tena zile hela ndani ya miezi 5 ile unachomoa chomoa pesa. Mwisho wa siku unajikuta kama ulikuwa unapewa 100,000 basi utakuta zimebaki laki ngapi? 300,000. Kwa hiyo tayari 200,000 ushazichomoa zote. Umeona? Kwa hiyo inabidi tuwe na mipango maalum ya kupanga mipango yetu. Panga mipango yako mapema. Imefika kipindi cha watoto wanataka kulipa ada ya shule, upokee ile mshahara, usitumie, peleka kwenye ada act. Sawa. Umetaka kujenga nyumba ya mabati, direct uchukue zile pesa zipeleke kwenye mabati, kanunue mabati. Sijui kuna simenti, kanunue simenti. Hapo utafanikiwa na utaona pesa inakaa. Lakini ukiwa upangi mipango yako vizuri mapema, yaani utekelezi mapema ile mipango yako, mwisho siku utakuta nyumba imekaa hapo hapo miaka 6, miaka 10 imekaa kwa sababu hauna mipango mizuri kwenye pesa zako. So nakusihi kupitia Hudi TV, natumaini utakuwa umeelimika.
Na kufurahi na kupata elimu zaidi. Je, jinsi gani naweza kupata pesa zangu na nikizitumia nikawa na maendeleo zaidi? Cha kwanza nimekwambia ni kutumia pesa zako kwa busara. Lakini cha pili nimekwambia kamilisha mambo yako ya msingi mapema, usisubiri baadaye. Umepata pesa yako, unajua ada watoto wanadaiwa, ipeleke shuleni. Mpata pesa yako ya nini, ipeleke basi huko inapohitajika. Usisubiri ukae useme utaitumia. Pesa haikai. Pesa haikai. Na cha pili, cha kwanza nilikwambia pesa zako tumia kwa busara. Usipende ku luxury, sijui kumuonyesha nani umefanya kitu gani. Hapana, tumia vitu vyako kwa busara kabisa bila tatizo lolote. Na kusihi tena kusubscribe channel yetu, na kama ni mara ya kwanza, hizi elimu za jamii basi zipo siku zote kupitia Hudi TV, na kusihi kusubscribe na kulike na kucomment. Je, imekusaidia nini elimu ya leo? Je, utakuwa wa kwanza kuwa mfano mzuri wa kubadilika na kuambia watu wengine kuwa watumie pesa zao kwa matumizi ya busara, lakini pia wapange mipango yao mapema wanapopokea mishahara yao hapo makazini. Asante sana kwa kuchagua Hudi TV. Endelea kukaa nasi Hudi TV.